Bwana Yesu, kutoka ndani, kutoka ndani, Bwana nikupende. Oh Yesu, kutoka ndani, kutoka ndani, Bwana nikuabudu wewe. Kutoka ndani, kutoka ndani, Bwana nikupende. Kutoka ndani, kutoka ndani, Bwana nikuabudu wewe. Bwana Yesu, kutoka ndani, kutoka ndani, Bwana nikupende. Yeah. Yesu.
Mwenye kutujaza ujasiri ni wewe. Ndio maana Baba, mbele ya madhabahu Bwana tunainua sauti zetu, tunasema unastahili, unaweza kutenda mambo makuu, unaweza kutenda Bwana. Wewe ambao umesema unaweza kulifanya jangwa kuwa kisiwa, hakika Bwana unatenda, unatenda. Nasi Baba tunanyenyekea tukuuliza nguvu zako, tukuuliza Roho wako wa kutuinua tena kutoka kata tamaa, kutoka hali ya hofu, kutoka hali ya mashaka, kutoka hali ya kujidharau, kutoka hali ya hofu. Acha hiyo roho Bwana ikaumbike tena, ikatutoe Bwana kila shimo, kila jiwe lililokandamiza maisha yetu, tukawa ni watu wa mashaka, tukawa ni watu wa hofu. Acha Roho yako Bwana akatuinue tena, huyo Roho ambaye Bwana uliyesema aliyefufua Kristo kutoka nguvu ya mauti akaifufue tena na mioyo yetu yenye mashaka, yenye kusitasita, yenye kukata tamaa, ili Bwana mioyo yetu ikawe ni yenye kukuabudu, ikaone ahadi zako, ikaone matendo yako, ikaone uaminifu wako. Baba, tunashuka.
Amen. Tutaenda baadaye. Mpe Bwana makofi. Tumechukua muda mrefu. Tunamshukuru Mungu. Hebu mpe mwenzako mkono, mwambie hongera. Mwambie kuna kitu Mungu atafanya. Haleluya. Nataka nizungumze nguvu ya kumiliki mahali ulipo na kumiliki kile unachokifanya, kisishuke bali kipande. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo nitazungumza kwa dakika si nyingi na naamini Mungu atanisaidia. Yaani unatakiwa hivi, kama uko Kariakoo, kama uko Tandika, kama uko Buza, kama uko Dovya, mahali popote unapokaa, unahitaji kuwa na hii nguvu, kwa maana hii nguvu ndio itakayokuwezesha wewe kusimama mahali, na hata wale wanaozunguka, wale wanaokaa karibu na wewe, wajue kwamba ndani ya huyu mtu si mtu wa kawaida katika watu wa kawaida. Mwambie jirani yako, mtikise hivi, mwambie wewe sio mtu wa kawaida katika watu wa kawaida. Ongea naye tena, ongea na upande mwingine, labda huyo mwingine anamenuna. Mwambie wewe sio mtu wa kawaida katika watu wa kawaida. Alafu mwambie usijifananishe na watu wa kawaida. Mwambie kuna nguvu ikiingia ndani yako inakufanya uonekane tofauti na wale watu wengine, tofauti na wale waliokuzoea, tofauti na wale uliosoma nao, tofauti na wale unaofanya nao kazi, tofauti na wale unaofanya biashara nao. Na ni nguvu moja tu itakayofanya wewe uwe tofauti, ni ile nguvu ya Mungu itakapokuja na kuingia kwako. Ikiingia kwako itabadilisha hatima ya maisha yako, itabadilisha ufahamu wako, itabadilisha fikra zako. Utajiona si mtu wa kawaida katika watu wa kawaida. Wewe Mwambie jirani yako wewe ni wa tofauti. Tikisa tena mwambie wewe ni wa tofauti. Tikisa tena mwambie wewe ni wa tofauti. Nisaidie kitabu kile cha Mathayo 11 mstari wa 12.
Kitabu cha Mathayo sura ya 11
Nguvu ya kumiliki na kutawala.
mstari wa 12 nasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwenye nini? Kwenye nguvu. Muulize jirani yako una nguvu? Mtikise jirani yako mwambie una nguvu au una machozi? Haleluya. Anapozungumza hapo tunazungumza neno moja tu kwamba hii nguvu inakusaidia kumiliki na kutawala yale maono yaliyo ndani yako. Tatizo sio kwamba Daudi hana maono, ana maono lakini hana nguvu ya kuyamiliki. Hana nguvu ya kuyawezesha yale maono yatimie. Hana nguvu ya kusababisha kila anachokifanya, kila anachokiishi kionekane kina nguvu zaidi ya wale watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza tunahitaji ile nguvu. Anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Hata tunapozungumza, hata hapa ulipo, pale unapofanyia kazi, pale unapofanyia biashara, hata kwenye mahali unapokaa, kama unaishi Mbagala ndio, lakini kama huna nguvu ya kutawala, huna nguvu ya kuteka mahali pale, utakuwa unakimbia wewe. Hujawahi kuona watu wanahama kila mtaa? Akamwambia mtaa huu kuna wachawi, lakini kuna walokole wanakaa. Hujawahi kuona watu wakikutana na bibi mzee akiuza kitu, kama anafanya biashara, ana makopo mawili. Hii wale wazee wazee kama mimi na mama Saila na bibi Tusa, hela yetu inawekwa pembeni kwamba sisi wachawi. Wakija vijana wana draw yao. Yaani maana yake tuna mikono ya chuma nini? Ulete. Umeona eh? Umeona eh? Lakini bado na wanalalamika, na wana maisha magumu, na wana maisha ambayo hayaeleweki. Lakini kama angekuwa na nguvu ya kuteka, maana yake ukikaa kwenye mtaa, Mungu anajua kwamba wewe ni balozi wake, na kama ni balozi, Mungu anajivunia, nimemweka Silayo pale Buza, nimemweka Mama Ana Kitunda, nimemweka mzee wangu kule Kitunda, nimemweka Saila sijui wapi. Maana yake unaposimama, Mungu amekupa neema kwamba pasipo wewe hakuna kitakachotokea, lolote utakalotamka litatimia. Mwambie jirani yako ondoka kwenye uzembe, mwambie ondoka kwenye uoga, mwambie simama, jifunge mkanda, tamka katika mtaa, tamka katika familia, tamka katika ukoo, tamka katika huo ugonjwa, tamka katika hiyo biashara, watakuona unasonga mbele. Anaposema, tunapozungumza kwenye hilo eneo, lazima ujue unapokuwa na nguvu za Mungu zinakusaidia kupata haki yako kwa uhakika, alafu zinakusaidia kufanya kile unachokifanya badala ya kudumaa kiongezeke. Ni nguvu za Mungu tu peke yake, si ndivyo? Si ndivyo? Unaelewa? Uhitaji kitu kingine, uhitaji ilizi. Ndio maana ukisoma Yeremia tutafika hapo, ngoja. Kwa hiyo tunapotaka lazima tujue, unapokuwa na nguvu za Mungu zina uwezo wa kukutoa chini kukupeleka juu. Sio peke yako. Ni sawa, ninaamini kila kitu, ninaamini ufunuo kwamba Mungu anaweza akakwambia tumia hiki na hiki, sawa. Lakini tunapozungumza nguvu za Mungu ni lazima zinakaa kwa mtu anayeomba, zinakaa kwa mtu anayesoma neno, zinakaa kwa mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, zinakaa kwa mtu ambaye anamtafuta Mungu pasipo kuchoka. Alafu zinakaa kwa mtu ambaye wakati mwingine anamtolea Mungu pasipo mashaka, si ndivyo? Nipungie Hata kama unanuna. Pasipo mashaka, nguvu za Mungu hazikai mahali ambapo mtu ni mzembe. Ndio maana ukitazama Daudi, Daudi sio kwamba alikuwa ni mzuri kuliko wewe, sio kwamba alikuwa na nguvu kuliko wewe. Alianza akiwa mdogo, lakini alipopokea nguvu za Mungu alifanya mambo ambayo hata wale wakubwa wanga na wachawi walishindwa. Danieli alipokuwa na nguvu za Mungu, wakati wenzake wanahangaika, lakini yeye alipoingia kwa mfalme, Biblia inasema aliwashinda hata waganga. Nguvu za Mungu zinakufanya wewe uweze kurithi haki yako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:23. Twende haraka haraka mtumishi.
Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 23 inasema, na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili,
Haraka haraka. Uliyeshiba fadhili,
uliyejawa na baraka ya Bwana.
uliyejawa na baraka za Bwana. Huwezi kupata baraka za Mungu kama huna nguvu za Mungu. Nataka hilo uliandike kichwani. Usitegemee baraka za Mungu kama huna nguvu ya nani? Ya Mungu. Na usitegemee vitu vya Mungu kama huna nguvu za nani? Za Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Au nimekupoteza? Ehe, na Naftali, wewe unataka kuandika, unataka kusoma, sasa tufanyeje?
Inaendelea kusema, umiliki magharibi na kusini.
Umiliki magharibi na kusini. Mwambie jirani yako ni haki yako wewe kumiliki ukiwa na nguvu za Mungu. Mtikise jirani yako, mwambie tena wewe ni haki yako kumiliki ukiwa na nguvu za nani? Za Mungu. Alafu muulize swali, umekwama wapi? Muulize tena, umekwama wapi? Haiwezekani kamwe. Kama una nguvu za Mungu, ahadi yetu sio kumiliki tu eneo moja. Anasema umiliki kusini na wapi? Yaani umiliki huku mpaka huku. Yaani John akikaa Tandika na Kariakoo yupo, Baraka akiwa Tandika na Kariakoo yupo, mama mwingine akiwa Kariakoo mpaka Mbagala yumo. Usiridhike na mahali pamoja. Unapotembea, kama unajua umebeba nguvu za Mungu, umeokoka kweli kweli, wewe sio choni wala eneo lolote. Unapotembea anza kutamka kwamba nina ahadi ya kumiliki mashariki mpaka magharibi. Sio hiari, ni lazima. Kuna vitu vingine ni lazima wewe mwenyewe ukusanye nguvu zako, uumbe nguvu zako. Wanaposema una sukari, inaweza ikaondoka pasipo kujua. Wanaposema una kansa, inaondoka pasipo kujua. Wanaposema una HIV, inaondoka bila kujua, na au inanyamazishwa humo ndani kwa ndani, wala huwezi kujua ipo. Sikia nikueleze, kusanya nguvu za Mungu. Ukishakuwa na nguvu za Mungu, anza kushughulikia hicho ambacho kimekuwa ni tatizo kwako. Lishughulikie. Usiniambie kwenye ukoo wetu hatuolewagi. Usiniambie kwenye ukoo wetu ninakabwa. Usiniambie kwenye ukoo wetu kuna laana. Hapana, utakapokusanya nguvu za Mungu alafu ukamlingana Bwana kama Jabesi alivyomlingana Bwana, Biblia inasema hakushindwa, alishinda, hakuanguka, aliinuka. Na wewe natabiri juu ya maisha yako, kile kilichokushinda utakapokusanya nguvu za Bwana na ukazipokea leo, Bwana akakupe kushinda, Bwana akakupe kutawala, Bwana akakupe kumiliki. Wakati wengine wanaanguka, wewe unainuka. Wakati wachawi wanasema katika mtaa huu hautainuka, wewe ndio utakayewarithisha watu mahali pale ulipo. Kama unayosema amina. Leo natoa tangazo kwenye maisha yako, pokea hizo nguvu za Mungu zikakupe kutawala. Pokea hizo nguvu za Mungu zikakupe kumiliki. Pokea hizo nguvu za Mungu zikakupe kuinuka. Kila utakachokifanya watasikia historia, wajue nipo, wajue upo. Manzese wajue upo, Mbagala wajue upo, Temeke wajue upo, Nyantila wajue upo.
Wewe unasonga mbele. Kila unapotaka kuinuka, Mungu anapiga mtama, wewe unasonga mbele. Wanashangaa ana nguvu ya namna gani? Wewe unachotaka kujua, yeye aliyeniita amewekeza ndani yangu, nitatembea naye, kwa maana nguvu zake hazijawahi kushindwa, hazijawahi kuangushwa, hazijawahi kushindana na mwanadamu.
Tukasema Daudi kuna vitu alitamani kufanya, lakini Mungu alimzuia. Mojawapo ya vitu Mungu alimzuia Daudi ni kujenga hekalu, si ndivyo? Akamwambia, wewe mikono yako imejaa nini? Damu. Kumbe kuna mambo tunatakiwa ili tuyafanye. Utakatifu ni sehemu ya maisha yetu. Narudia, kuna mambo, kuna viwango ukitaka kwenda, utakatifu lazima uwe sehemu ya maisha yetu. Na anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Lakini sehemu nyingine anasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Kumbe tunahitaji nguvu za Mungu, lakini haziwezi kukaa mahali ambapo hakuna utakatifu. Yaani kweli siku hizi mtu anakuja kufunga ndoa, na mimi ni leo, kuanzia leo ninakupokea. Rais namna hiyo kweli zamani? Mwaisatifa, Bibi Tusa, rais namna mtu anaongea kwa ujasiri. Nikasema si bwana, inawezekana huku madhabahuni tunakuja kutafutiwa tu ushahidi kwamba na Masawe alikuwemo.
Haiwezekani ndugu zangu, haumjui huyu mtu, haujui unakoelekea, haujui hatima yako, unakwenda tu unacheka unacheka. We sio rahisi.
Sio rahisi. Leo mtu anakuja anacheka kabisa full time. Mpaka unawaza au wazazi wake walimkataa vipi? Alikuwa ashachokwa kwao. Nafikiri ningekuwa mimi ndio naoa saa hizi ningeweza nikagairi kwa dharura. Maana hivi mabinti wanavyoenda saa hizi kama walikataliwa kwao. Hata kidogo Neema unapotaka kutoka, si ujifanye hata kama unalia kiaina aina.
Ni sawa Bwana akakukumbuka, ni sawa Bwana akakubariki, ni sawa Bwana amekuona, lakini jamani, hata uwaonesha huku ndugu zako.
Kama huyu mtu katokea Rukwa, katokea Sumbawanga, anagusa. Kama huyu mtu katokea Nanjilinji kule, anagusa.
Kuna mwingine mbele, kuna mwingine nyuma. Maana huwezi ukasema biashara ulikokaa hakuna aliyoko nyuma yako, hakuna aliyoko mbele yako, hakuna aliyoko kushoto kwako, hakuna wapo. Maanake kazi yao ni kuhakikisha kwamba hautainuka, hautafanikiwa, hautatoboza. Hata ukiwa ofisini wako wasiotaka maendeleo yako. Lakini nataka nikwambie, wakati tunapomwita Mungu leo, ukapokea nguvu za Mungu, wakigusa wataona moto, wakigusa wataona moto. Huku wanaanguka, binti anasogea, wanakuja kumtafuta, hawamwoni. Nini kimetokea? Bwana amewainua juu yao. Haleluya!
Ndio maana wakati mwingine tunapita kwenye mazingira,
Tunafanya kazi hatuoni matokeo, tunafanya biashara hatuoni matokeo, tunanunua tofali mpaka zinakuwa nyeusi kama mkaa, wakati ulitaka kujenga. Yatosha, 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 yatosha.
Mwambie jirani yako yatosha. Mtikise, mwambie yatosha. Mwambie yatosha. Kuwachunia wengine wale. Yaani unakuta mtu karudi kazini yuko kabisa. Akifika hapo kwenye kiti kalala kapitiliza. Chakula anakuja kukumbuka asubuhi. Yaani wewe wanabeba hela yako alafu wanakugonga makonzi huko.
Mwisho. Nasema leo mwisho. Piga kelele mwisho. Piga kelele mwisho. Piga kelele mwisho. Piga kelele ya tosha. Hey! Maliza hapo kwa mstari mwanangu.
Inaendelea kusema, tazama, nitawang'oa katika nchi yao, nami nitaing'oa nyumba ya Yuda isiwe kati yao.
Yeah. Rudi pale juu. Mstari wa kwanza na wa pili. Nimekuonyesha kwanza kwenye mahali ulipokamatiwa. Rudi pale juu. Mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza na wa pili inasema, wewe u mwenye haki, ee Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya inastawi?
Hapo hapo. Yaani wakati mwingine unaweza ukakaa hapa, mpagani akakaa hapa, wewe ukakaa hapa, shangaa na nawiri. Si ndivyo? Kwa sababu yeye amekukalia. Alafu wewe nguvu ya Mungu ulionayo ni nini? Ni kidogo. Mimi naamini sana katika nguvu ya Mungu. Naamini sana katika mafuta ya Mungu. Naamini sana. Yaani naamini katika maombi kuliko unavyofikiri. Na mimi nikisema kwamba mwezi huu ni wa kufunga, wala siangaliagi sijui nakonda wala napungua. Acha nipungue, Mungu aongezeke ndani yangu. Kwa kuna vitu lazima ubadilike. Wewe biashara hiyo sio wa kuishi hapo ulipokaa. Angalia, ukitaka kujua mfano, angalia ulioanza nao, angalia wako wapi. Alafu wewe hata bei kulipa chumba kimoja kinakushinda. Wakati mwingine unashindwa hata kupiga nyumba rangi. Wakati mwingine mpaka nyumba inavuja. Mvua ikinyesha unaweka vibakuli kila eneo. Ngoja nikukere kwanza. Unakuta kibakuli kitandani. Kitandani unaweka vibakuli vitatu. Unaenda sebuleni kibakuli. Unaenda katika chumba cha watoto kibakuli. Sasa ukitaka kuambia kibakuli, wakati unakuta unatoka kwenda unakutana na mtu anaenda kufanya nini? Kumwaga. Lakini una bidii, lakini Biblia inasema sio katika nini? Maarifa. Na maarifa yetu tutayapata kupitia nguvu za nani? Za Mungu. Mbona umekaa kimya? Si nimekupoteza nini? Sasa kama miji ya wabaya inastawi, malizia hapo kabisa kingine.
Inaendelea kusema, mbona watu watendao hila wanakaa salama? Umewapanda, naam, wametia mizizi, wanakuwa, naam, wanazaa matunda. Katika vinywa vyao u karibu, bali katika mioyo yao u mbali.
Lakini ujue kwamba hao watu wabaya wanastawi kwa sababu wakifika kwenye madhabahu zao ni waaminifu. Si ndivyo? Wakiambiwa walale chini wanalala. Wakiambiwa wasile hawali. Wakiambiwa wasinywe hawanywi. Wakiambiwa marufuku kuzini hawazini. Sasa muulize jirani yako, wewe ukipewa masharti kidogo tu. Kama tu ukiambiwa funga masaa 12, saa 6 na kazia la Coca-Cola. Kuna matumaini hapo? Si ndio maisha tulionayo sisi huko? Anakuambia nahofia vidonda vya nini? Vya tumbo. Masaa 12 kweli vidonda vya tumbo. Wazazi wetu walikuwa wanakaa shambani tangu asubuhi mpaka jioni. Ndio wanakuja kula. Na hawakufunga. Kuna watu ambao ni dhaifu hawawezi kufunga, lakini kuna ambao ukiwe kama una nguvu funga. Hayo maombi, hizo nguvu unakusanya leo zitakusaidia baadaye. Haleluya. Kwa hiyo unajilaumu tu. Walio dhaifu wanastawi, lakini kuna watu ambao wamegusa urithi wako. Ni kweli John amebarikiwa na Mungu, John ameinuliwa na Mungu, lakini pale kwa mama Kibonge pale nishamwambia tena, kuna watu kazi yao ni kugusa urithi wao. Na nimemwambia tu anialike alike tu. Akinialika tunajua nitakuta kuna kuku siku hizi wanapikwa pale wazuri. Yaani ni rahisi tu. Mtu akishakula chakula chako si lazima aachilie. Angalia Cuthbert anacheka, shauri yako. Kwa hiyo kuna vitu, mimi sio mpenzi sana wa hivyo, lakini nakwambia kuna watu ambapo wanafanya biashara mahali, wakikaa hivi wanaguswa, wakikaa hivi wanaguswa, hawaoni, wakienda huku wanaguswa, wakikaa hivi wanaguswa. Yaani unakuta anachofanya akiendi. Na usiniambie hali ya mama ni mbaya, usiniambie mama kaja vibaya. Hapana, muda ni ule ule, watu ni wale wale, biashara ni ile ile, na wanunuzi ni wale.
La mwisho, tusaidie kitabu kile cha Luka, anasemaje?
Luka ngapi baba?
19:27.
Luka 19 mstari wa 27 inasema, tena wale adui zangu wasiotaka nitawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Yeah. Ukiwa ndani yako BP inaondoka, sukari inaondoka, kensa inaondoka, UTI inaondoka. Yaani unakuta familia nzima ina UTI. Alafu anajifariji, unajua daktari anakuambia unajua kwa sababu mnatumia choo kimoja. Haya, utatembea na choo chako mfukoni mpaka hata ukienda ofisini. Shetani amekamata ufahamu wetu, unajua. Anatuangamiza huku tunajiona. Kwani tangu zamani wazazi wetu walikuwa waendi vyoo vya pamoja? Kwani ilikuwa ipo? Hujagundua kuna jirani kakukamata bega kwamba utaenda popote? Wangapi tuko tayari kuomba? Yaani mwambie tu Mungu nipe nguvu zako. Yaani nahitaji tu nguvu. Mwishoni tutampa jenerali dakika tatu za kuimba. Lakini natamani leo, ningetamani tuje hatutaenea, ila natamani kabisa Mungu niliye naye mkono wake hauko mbali. Nasema hauko mbali. Nitakapopita nitaweka mkono. Nitakaposhindwa uwe na amani, lakini Mungu wangu yuko karibu. Mwisho kabisa nitaomba na wafanyabiashara tu. Mwisho kabisa kabla jenerali wakati jenerali anataka kuja kuimba. Lakini sasa hebu John, kuna kawimbo fulani kapambio kakuabudu kazuri, nisaidie. Unakaimbaga alafu tunakajua wote. Sio ule wa kupiga piga makofi yao. Rendelebosa ikaya mama. Robo seketere poshanta.
Yesu wastahili heshima.
Kuna watu wanatembea kama simba kwenye kanisa hili. Kuna watu wanatembea kama simba dume.